Mtazamaji wa TBC1, ni siku nyingine tena tunakukaribisha katika kipindi cha Shambani. Shambani hii leo tupo Mabwepande katika kituo cha kilimo Malolo. Ni kituo ambacho kinamilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Leo hii tutazungumzia kilimo cha maembe. Utakubaliana nami kuwa maembe ni zao ambalo siku zote halikosekani sokoni na thamani yake ni kubwa kulingana na mahitaji ya binadamu kila kukicha. Nitakuunganisha na maafisa ya kilimo katika kituo hichi ambao watakuelewesha kwa kina namna bora ya kujihusisha katika kilimo cha maembe. Jina langu ni James Lerombo, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hichi.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Kwa kwanza mtazamaji, na kukutanisha na Edwin Milanzi. Yeye ni mtaalamu wa kilimo katika kituo hichi cha Malolo. Atatuelewesha kwa kina namna bora ya kuandaa mbegu kwa ajili ya maembe. Bwana Edwin, hongera kwa kazi.
Asante.
Kwa kwanza, Bwana Milanzi, tumezoea kuona mazao mengine tunaenda moja kwa moja dukani na kununua mbegu. Kwa maembe naona ni tofauti. Hii mbegu ya maembe inaandaliwaje?
Kwa maembe hauwezi kupata mbegu madukani, ila kinachofanyika kwamba tunakuwa tunakula embe. Unapofika msimu wa embe, kuna embe hasa tunapenda kutumia zile kokwa za embe ndogo ndogo zile, unaziokota. Unapoziokota mbegu zako, unaanza sasa kwenye maandalizi ya kuandaa ili uweze kupata mbegu. Cha kwanza unachokifanya, unakuwa na namna kama mbili. Ya kwanza unaweza kawa ukamenya kwa kisu hii mbegu, yani kuondoa ugumu wa hili gamba. Aidha unaweza ukaipanda hivi hivi bila kulimenya.
Ni upi udongo sahihi sasa ambao unatumika katika kuandaa au kupanda koko la maembe?
Udongo ambao unatumika kuandaa mbegu za maembe ni huu wa kawaida, lakini sio wa mfinyanzi. Unaweza kuchukua udongo wa kawaida, lakini unachanganya na mbolea kuongeza virutubisho ili mbegu inapoota iote kwa ubora zaidi.
Mbolea namna gani?
Samadi ya ng'ombe.
Basi hebu tueleweshe sasa kwa kina namna bora ya kuandaa mbegu ya maembe.
Haya mahitaji yetu wakati tu, kama nilivyoeleza wakati wa kuandaa miche, kama nilivyozungumza kwamba lazima uwe na udongo kwanza ambao umeuchanganya na mbolea kama huu hapa ambao tumekwisha uchanganya, utakuwa unaujaza kwenye viriba. Kokwa hii au hizo kokwa ndizo zitakuja kuingiza kwenye kiriba iko ambacho umechanganya udongo huu na kufukia, alafu na kuanza kuvimwagilia. Na baada ya hapo miche nafikiri itaanza kuota. Inapoota inafika kwenye hatua ya mche kukua, ikiwepo kwenye viriba vile ambavyo umeviandaa. Unapofika kwenye ukubwa wa kama penseli, ndipo hapa tunapoanza sasa kutafuta mbegu bora ya kubebeshea. Kwa kawaida watu wote tunatambua kwamba tunakula maembe, na embe kwa kawaida inakuwa inapoanza kufikia kuliwa, ina maana kwamba ilikwisha komaa. Kwa hiyo mbegu tunaamini kwamba zote zinazoliwa zimekomaa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuokota mbegu tu za embe ambazo zimekwisha liwa tayari, yani koko zilizoliwa tayari. Ndipo tunapokuja kwenye hatua yetu ya kuandaa sasa ni kitalu cha embe ambacho utaanza kujaza vifuko vyako ambavyo vyenye udongo ambao umekwisha changanya na mbolea. Alafu ukimaliza hapo unaweza ukaamua kwamba kama utaona kazi, unaweza ukachonga hii kokwa ili uweze kurahisisha kuota. Na nafikiri unaona nimelichonga na kuna uwepesi wa kokwa lenyewe kutoka. Hii ukitoa hivi inakuwa rahisi kuota pia unapoweka kwenye kile kiriba ambacho umechanganya na udongo. Baada ya muda mfupi itakuwa imekwisha ota. Inapoota sasa, mche unaendelea kukua. Na unapofika kwenye hatua ya kubebesha, nafikiri utakuwa wewe mwenyewe unaanza kuiona kwamba hii sasa inafaa kubebesha.
Ndipo unapoanza sasa kutafuta mbegu bora au aina gani ya embe unataka kubebeshea, kwa sababu embe ziko aina nyingi na huwezi kubebesha aina moja. Kwa hiyo lazima uchague uone kwamba kama unataka kubebesha dodo, boribo, kenti, epo, kuna Alfonso. Kwa hiyo hizi zote ni aina za embe. Kwa hiyo lazima uchague mbegu iliyokuwepo bora kwenye mti ambao unaoona kwamba huu unafaa kwa kubebesha miche yangu.
Kwa hiyo Bwana Milanzi, kokwa ni lolote tu ili mradi.
Kokwa ni lolote.
Bwana Milanzi, utambuzi wa mbegu bora sasa za maembe unafanyikaje?
Ubora wa mbegu tunatambua kupitia kwenye mashamba mama, kama ilivyokuwa hapa kituo cha kilimo cha Malolo kuna miti mama ambayo tunaijua kabisa kwamba hii dodo, hii boribo, hii kenti, hii Alfonso, hii Jaffa. Kwa hiyo hizi zote tunazitambua kwa sababu ni kituo ambacho kinalea mbegu mama. Kwa hiyo tunaenda pale tunachagua mbegu, tunakuja kuunganisha sasa kwenye miche yako ambayo umeiandaa, yani ile inakuwa kama ni kitalu. Ukitoka hapo sasa ikishashika ndipo unaweza kuhamisha sasa kupeleka shambani. Tuende sasa tukatafute kikonywa ambacho kimekomaa kwa ajili ya kuja kubebeshea mche wetu ambao tulikuwa tumeulea ukiwa kwenye kitalu.
Mtazamaji, hapa niko na Bwana Milanzi anachukua kikonyo kwa ajili ya kwenda kuunganisha. Bwana Milanzi, hii ni aina gani ya maembe? Mbegu gani hii?
Hii hapa ni epo.
Aha. Basi hebu tuonyeshe namna kukata.
Kwa hiyo hapa nimekuja nimekiona hiki hapa kinanifaa kwa kuunganisha. Tunakata, tunatoa haya majani haya tunaiondoa kwa sababu hatuhitaji maji yaende kwenye haya majani. Hapa sasa kiko tayari kwenda kwenye sehemu ya kubebeshea.
Tumeona hii ni nyembamba sana. Kwa nini hujachukua kubwa? Kwa mfano kuna manene manene kidogo zaidi ya haya.
Nimechukua hii ndo inayofaa ichukuliwe kulingana na ukubwa wa miche yako. Huwezi kuchukua kwanza mbegu iliyokuwa kubwa, haiwezi kushika. Kwa sababu kwanza, jambo la kwanza tunafanya kama unavyomuona mwanadamu. Mwanadamu anapokuwa mkubwa anachelewa kuunga kwenye viungo vyake anapovunjika. Kwa hiyo unapochukua kijiti ambacho hakijakomaa kuwa na kiini katikati, unapoenda kuunganisha na kiini kilichokuwa kichanga, inapona haraka na kushika haraka. Kwa hiyo nikichukua kidude kikubwa hakitashika kwa sababu ngozi yake imekwisha komaa zaidi. Baada ya kutafuta mbegu yetu sasa tunakuja kwenye uandaaji wa kukiunganisha. Unakuja kwenye kile kitalu ambacho umekiandaa, una kisu chako kilichokuwa kizuri, kikali, tunakata hivi. Unapokata hivi, unakuja unachukua hiki kikonyo chako, nacho pia unakikata vizuri. Hapa sasa tunakwenda kwenye hatua ya kuunganisha. Tumekwisha kata vizuri kikonyo chetu, tunakuja sasa tunaanza kuunganisha.
Nimeona Bwana Milanzi wakati unakata kikonyo hichi ulikata kwa kuchonga, hujakata moja kwa moja. Kwa nini umefanya hivyo hasa?
Yaani nimekata kwa kuchonga kwamba kuna aina mbili za ufungaji. Kuna hii ya kuchonga, alafu kuna ya kupasua. Nitakuelezea na utaona hapo jinsi ilivyo. Hii ina uwepesi zaidi wakati wa kushika. Hiyo ya kupasua wakati mwingine inakuwa ni ngumu kidogo kushika, lakini zote zinaweza kufanya endapo unapofunga unafunga kwa umakini. Lakini hii iko rahisi zaidi ya kukata.
Nimeona pia umetumia nailoni. Hii ni nailoni maalumu au ni nailoni yote tu mtazamaji anaweza akatumia kupandikiza miembe yake?
Hapana. Hii tunafunga kwa kutumia nailoni, na sababu ya kufunga kwa nailoni kwa sababu hata mvua ikinyesha ina maana kwamba hapa pawezi kuingia maji. Kitu kikubwa kwamba hapa tulipounganisha pasipite maji.
Ni nailoni ya namna gani hasa inatumika? Yoyote tu au zipo maalum kwa ajili ya kufanya kazi hiyo?
Zipo nailoni maalum kwa ajili ya kufanyia kazi hii. Ukienda madukani ukihitaji nailoni za kubebeshea kwenye maduka ya kilimo unaweza kuzipata.
Hapa tumekwisha maliza hatua yetu ya kubebesha. Tunachosubiri hapa ni kuchipua, kwa sababu kwa vile hapa umefunga kwa nguvu, maji yanayotoka huku yataenda moja kwa moja. Kwa hiyo huku utakuwa unaona kunaanza kuchipua. Na kuna namna nyingine, kwa mfano kama huu hapa, huu ulikwisha bebeshwa tayari, lakini huu ulipasuliwa ukaingizwa, nao tulibana, nao ukaweza kushika kama hivi. Huyu ni mama, huyu ni kikonyo ambacho tumetafuta kwenye mwembe uliokuwa bora, tumekuja kuunganisha. Huu uko tayari kwenda shambani.
Inachukua muda gani hasa sasa baada ya kukamilisha kufunga miembe yetu kwa nailoni? Inachukua muda gani hasa ili uweze kutoa?
Mara nyingi baada ya siku 21 unakuta tayari huku kumekwisha chipua, lakini tunashauri kwamba usianze kufungua hii nailoni ya hapa, kwa sababu inakuwa bado hapajashika kabisa, ila imepata uwezo wa kupeleka chakula huku, ndo maana imechipua. Kwa hiyo ngoja kidogo majani ya huku yatapochanganya, ndipo unaweza hapa kukata. Na pia tunashauri usipaache wakati huku kunakuwa, kutakuja hapa kukatika baadaye, kwa sababu nailoni itakuwa inaingia ndani. Kwa hiyo ukishaona huku tayari majani yanachanganya, tunashauri hapa sasa ndio uanze kukata.
Bwana Milanzi, ni muda gani ukishapanda kokwa ile limetoka, inapaswa kuchukua muda gani sasa ili uweze kupandikiza na kipandikizi kutoka katika mbegu bora ambayo utakuwa umepanga wewe kama mkulima?
Yaani muda wa kupandikiza kikonywa unategemea na wewe miche yako umeilea kwa ubora upi, kwa sababu mtu mwingine anaweza kuandaa kitalu akadharau, kwa sababu huduma ndio inayofanya huu mche ukue. Lakini kiwastani ndani ya mwezi mmoja na nusu unakuwa tayari mche wako unshakuwa unakuonyesha kwamba saizi unahitaji kwenda ukaubebeshe.
Mtazamaji wa TBC1, kipindi hewani ni Shambani, na leo hii tunazungumzia kilimo cha maembe. Huyo alikuwa ni Edwin Milanzi ambaye yeye ametuonyesha utaalamu wa namna ya kuunganisha kikonyo cha maembe, yani kufanya embe lako liwe la kisasa. Bwana Milanzi anasema baada ya kukamilisha kupandikiza hichi kikonyo, kinachofuata hapa itakaa siku 21 tu kitaanza kuchipua, alafu baada ya hapo tunahamishia shambani. Sasa nikukutanishe na mtaalamu mwingine, yeye anaitwa Juma Loko, ambaye yeye atatuelewesha namna bora ya kuandaa shamba kwa ajili ya kulima maembe.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Bwana Loko, habari za kazi ndugu yangu?
Salama, karibuni sana kituo cha kilimo Malolo.
Nashukuru sana. Hongereni, nimeona miembe imechangamka na imependeza kwa kweli.
Asante sana.
Namna gani tunaweza kuandaa sasa shamba kwa ajili ya kupanda maembe?
Cha kwanza kabisa ni maandalizi ya shamba ambayo ni kuondoa visiki, magugu yote. Kwa hii miembe ya kisasa tunashauri utumie kipimo cha mita 10 kwa mita 10, yani shina hadi shina au mwembe hadi mwembe ni mita 10 na mstari hadi mstari mita 10. Kwa nafasi hii katika eneo la eka moja utapata miembe 40 ambayo utailea vizuri kuanzia mwanzo hadi kufikia mavuno.
Mbolea gani inatumika katika kupanda au kupandikiza kama nyinyi mnavyoita maembe? Sasa tunatumia mbolea gani hasa?
Unaweza ukatumia mbolea madukani kama kipato kinaruhusu. Lakini tunashauri zaidi kwa sababu kutokana na mbolea, kama umepata mbolea ya samadi ambayo imeoza vizuri, haina haja ya kutumia mbolea za madukani. Utatumia tu mbolea ya samadi ambayo imeoza vizuri, itakusaidia na itakaa muda mrefu. Kwa sababu gani? Mbolea ya samadi inasaidia kutunza unyevu kwenye udongo, kwa sababu imeoza, kwa hata ukimwagilia itasaidia kutunza unyevu na mmea wako utaendelea kubaki salama na kuendelea kukua vizuri.
Sasa tumefanikiwa kupanda miche yetu. Ni namna gani tunaweza sasa kuhudumia miche yetu pale shambani?
Cha kwanza baada ya kupandikiza ni kuanza kumwagilia kama nilivyosema kwamba kwa siku mara mbili na kwa wiki mara tatu kama maji yapo ya kutosha. Na kinachofuata ni kuangalia mmea wetu, kwanza kukagua, kuangalia magonjwa, wadudu. Vile vile kwa sababu miembe yetu tutakuwa tumebebesha kupitia kikonyo, tunashauri kuangalia pale tulipounganisha isiweze kuachana na shina mama. Na hicho kinatakiwa uangalie muda wote na kutoruhusu matawi chini ya kikonyo, kwa sababu kama endapo mmea utausumbua inaweza ikaachana katika shina na kile kikonyo. Kwa hiyo mmea wetu unaweza ukafa na hautaweza kuendelea vizuri.
Tumeona katika kuotesha miche yetu tunaacha nafasi kubwa sana, mita 10 kwa mita 10. Huoni kama mkulima atakuwa anapata hasara kuacha eneo la wazi kwa kiasi hicho huku akisubiri maembe?
Kwenye shamba la embe unaweza ukapanda mazao mengine kama kunde, mbaazi, mahindi. Hii itasaidia kutumia vizuri ardhi yako na uweze kuzalisha mazao mengine. Na vile vile, kwa nini tunaacha nafasi? Kwa sababu tunapoweka mita 10 kwa mita 10 unaupa mmea wako uweze kukua vizuri na vile vile kuruhusu mwanga uweze kupita vizuri kwenye mmea wetu na tuweze kupata matunda yaliyo bora. Kwa hiyo kwenye shamba la maembe unaweza ukachanganya na mazao mengine ambayo unaweza ukavuna na kupata kipato kingine. Vile vile utalifanya shamba lako liwe safi. Kwa sababu gani? Utapokuwa unahudumia mazao yako mengine kama kunde au mbaazi, basi shamba lako litakuwa ni safi muda wote na itakuwa ni njia nyingine ya kuweza kuzuia magonjwa na wadudu katika miembe yako.
Ni namna gani tunaweka mbolea sasa? Ni kwa kipindi gani tunapaswa kuweka tena mbolea wakati tunahudumia miembe yetu ikiwa pale shambani?
Tunashauri kurudia mbolea ya samadi kama una uwezo kila mwaka, kuanzia kabla ya kuanza kutoa maua au machipukizi, yani majani mapya, tunashauri uongeze mbolea ya samadi. Na jinsi ya kuongeza mbolea yetu ya samadi, tunashauri sana uchimbe shimo kuzunguka mmea wako. Na jinsi ya kuchimba shimo au jinsi ya kuweka mbolea ya samadi, tunashauri sana uchimbe shimo kuangalia mwisho wa kivuli. Mwisho wa kivuli ndio upitishe shimo lako ambalo utaweka mbolea. Kwa sababu gani? Ukiweka katika shina moja kwa moja, mbolea haiwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu mizizi itakuwa imeshafika mbali. Kwa hiyo tunachoshauri kwamba uchimbe mizizi mule, mizizi ambayo unaona kabisa imeishia, na jinsi ya kuelewa kwamba mizizi itakuwa imeishia mule ambapo kivuli cha mmea wako unamofikia. Kwa hiyo tunashauri uchimbe shimo la sentimita 60 na uweke mbolea yako, na tunashauri kwamba kila baada ya siku ya mita 1 uweke ndoo moja kubwa ya mbolea iliyooza vizuri na kufukia. Na huduma zingine ambazo zinatakiwa zifanye ni kuondoa yale maotea, kwa kitaalamu tunaita pruning. Hii itasaidia kuruhusu vile vile mwanga kwenye mmea wako, vile vile kuondoa matawi ambayo yamekufa ambayo hayatakuletea faida katika miembe yako.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, sasa na kuunganisha na Saleh Hija ambaye yeye ni mkuu wa kituo hiki cha Malolo, lakini pia ni mkuu wa idara ya kilimo katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Yeye atatuelewesha kwa kina namna gani sasa ya kuhudumia shamba la miembe mpaka pale tunapokwenda kuvuna. Bwana Hija, hem, kwa kifupi tueleweshe kuhusiana na kituo cha kilimo Malolo.
Yeah, hiki kituo cha kilimo Malolo ni kati ya vituo ambavyo ni vya kuendeleza kilimo katika kata ambavyo vilikuwa vinaitwa vituo vya rasilimali kilimo katika kata au WAC, World Agriculture Resource Centers. Kwa hiyo hivi vituo vipo katika kila halmashauri na kazi kubwa ni kuboresha kilimo na ufugaji. Kwa hiyo kazi kubwa tunachofanya hapa ni kutoa elimu bora kwa vijana, wastaafu na wananchi wengine. Zaidi tunalenga katika makundi ya vijana kutoa elimu ya uzalishaji mazao, ufugaji, ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki na hata kilimo cha uyoga na vile vile usindikaji.
Umefanikiwa kwa kiasi gani hasa?
Ya, tumefanikiwa kwa sababu hivi vituo vimeanza siku nyingi, lakini vimeanza miaka mingi toka ile SDP1, lakini utakuta kulikuwa na changamoto nyingi, lakini hii halmashauri imewezesha kujenga jengo na kuweka madarasa na kuwa na ile eneo la kutosha. Karibu vijana 800 wameshatembelea hapa na kupata elimu, na tunafanya programu nyingi sana za kufundisha. Kwa hiyo tumefanikiwa sana.
Sasa turudi katika kilimo chetu cha maembe.
Yeah. Kama mlivyoelekezwa na wataalamu, maandalizi ya miche ya maembe bora sana ambayo sasa hivi inaitwa miembe ya kisasa ambayo inazaa baada ya muda mfupi.
Ikishafika shambani, uangalizi unaofanyika ni kwanza palizi. Lazima shamba liwe safi kuepusha wadudu na magonjwa. Na kitu kingine ni kama eneo unalolima lina maji. Kwa hiyo katika kile kipindi cha kwanza kabisa lazima uwe unaweka maji, kama sio kipindi cha mvua. Ni vyema kuweka maji ili kuongeza ule kasi ya ukuaji.
Ni changamoto gani sasa inaikabili miti ya miembe?
Kwa mfano, baada ya miaka miwili na nusu mpaka miaka mitatu, hii miembe inaanza kutoa maua na kuanza kuzaa. Kwa hiyo kabla ya maua kuanza, kabla ya maua hayajaanza kushamili, unapoona dalili tu kuanza kutoa maua, unaweka dawa, unafunga hii mitego kwa ajili ya kuzuia hawa inzi wa maembe au hawa inzi wa matunda. Inzi wa matunda imekuwa ni tishio sana sasa hivi na kuna uharibifu mkubwa sana kwenye maembe kutokana na uharibifu hawa inzi. Huu ni mtego ambao umeandaliwa, ni chupa tu ya kawaida ya maji, imefungwa uzi, ukafungwa ile chambo, inaitwa chambo, ambayo inavuta inzi, wale mainzi madume. Tutamtoa mmoja utamuona. Kwa hiyo hii inaning'inizwa tu kwenye mwembe na inaachiwa nafasi hapa ili harufu itoke isambae, wao wakisikia wanakuja wanaingia hapa. Tumeacha hivi ili nini, hata kama ikinyesha mvua maji yasiweze kuingia ndani kwenye mtego wetu. Kwa hiyo hapa inzi wale wa maembe dume wanavutwa wakikutana na hii harufu, lakini imechanganywa na sumu. Kwa hiyo wakigusa ile sumu wanadondoka chini wanakufa. Kwa hiyo tunapunguza idadi ya wale inzi dume. Ukiweka ile mitego mapema ukawanasa wale inzi madume, ina maana mwendelezo wa kizazi unakuwa mdogo. Kwa hiyo mashambulizi katika matunda yako ya maembe hayatakuwepo. Na vile vile unaweza ukaangalia na matunda yanapotoka, unaweza kukuta wakati mwingine yana shida ya upungufu wa madini mbalimbali. Unaweza kukuta wakati mwingine maembe yanapasuka. Kwa hiyo ujue shida ni nini na kuongezea mbolea.
Tumezoea katika mazao mengine tunatumia sumu zile kwa ajili ya kuulia wadudu. Vipi kwa upande wa maembe? Hakuna namna bora ya kuua nzi mbali na kutumia mitego?
Mara nyingi wanapotokea wanapotokea wanakufanya uharibifu tofauti na wadudu wengine ambao unaweza kuonekana kwamba wanakula majani au wafanya nini. Wao hawaharibu ile embe wakati imeshakuwa. Wanaingia kwenye matunda ni maua na kuweka mayai. Kwa hiyo akiweka mayai unaona embe lako linakuwa tu vizuri. Mpaka linapoanza kuiva unaona kwamba limekuwa na vitone vitone. Kumbe wameshaweka mayai mle ndani na kuna wadudu wanakuwa mle ndani. Kwa hiyo sasa inakuwa vigumu sana kufanya hiyo timing kwamba sasa hivi nipige dawa, nipige sumu. Kwa sababu inapofanyika hivyo sio rahisi kuona, tofauti na wadudu ambao wanakula majani au ukungu unaona umeshambulia kwenye majani. Kwa hiyo utaratibu ambao unatumika ambao na vivyo tumeshauriwa na wataalamu wengi hata na wizara ni kuweka mitego. Ile mitego inavuta wale inzi madume. Kunakuwa na ile mitego ambayo inawavuta na kunakuwa na sumu mle ndani wanakufa. Kwa hiyo inapunguza ule nani.
Tangu kupanda maembe, mavuno yanafanyika baada ya muda gani hasa?
Miembe hii ambayo wanaita ya kisasa ambayo unabebesha kama mtaalamu alivyoonyesha, inaanza kuzaa kati ya miaka miwili na nusu mpaka miaka mitatu. Unaanza kupata mavuno ya kwanza.
Kwa eka moja unaweza kupata kiasi gani kwa uzoefu?
Kama walivyoelezea kwa nafasi, kwa mfano sisi nafasi tuliyotumia ni mita 10 kwa mita 10. Kwa hiyo utakuta eka moja una miembe 40. Na kwa kawaida mwembe mmoja kwa msimu mmoja unaweza ukatoa matunda 400 mpaka 800 hapo katikati kama ikiangaliwa vizuri.
Katika kilimo hichi cha maembe, fursa ni zipi?
Kilimo cha maembe ni kina fursa nyingi kwa sababu kwanza ni biashara. Embe zenyewe ukishazivuna ni biashara, ni matunda mazuri ambayo matunda yanapendwa sana, na watu wengi wanasema maembe ni mfalme wa matunda kwa sababu yanapendwa na yanaliwa sana. Matunda ya maembe yanaliwa kama mabichi, unaweza yanatumika kutengeneza salad hizi nani wanaita chachandu sijui nini zile kalikali, na kama kiungo yale mabichi vile yakiiva yanaliwa yenyewe kama yalivyo, yanaliwa kama unatengeneza juisi. Kwa hiyo katika huo mfumo wote unaweza ukauza kama mkulima unaweza ukauza matunda ya maembe ukapata ukajipatia kipato, ni fursa kulima maembe. Lakini kama msindikaji unaweza ukasindika juisi ya maembe, nayo ni fursa vile vile, ukafanya biashara ukauza kwenye vioski kwenye nini.
Au ukatengeneza kama hizo salad na nini ambazo zina za maembe. Kwa hiyo kilimo cha maembe kina fursa kubwa sana. Kwa mfano hata hapa kwetu, kitu kingine katika shamba la maembe ambao wataalamu labda walikuwa hawajakizungumza, sisi tunachanganya na ufugaji wa nyuki. Pamoja na unaweza ukafanya kilimo kingine cha mazao mengine, lakini unaweza kuweka na mizinga ya nyuki. Utaona hapa kuna baadhi ya miembe ambayo bado haijapaliliwa kwa sababu bado nyuki wapo pale wanaendelea kuzalisha asali. Baada ya miezi mitatu tunavuna, ndio tutaweza kuingia kule. Kwa hiyo unaweza ukachanganya na nyuki katika shamba la miembe. Kwa hiyo unavuna maembe, unavuna asali, na vile vile nyuki wanasaidia katika kufanyia kuchavusha nani hayo matunda maembe yako wakati wa maua yale kuchavusha, na vile vile kuchavusha mazao mengine.
Mtazamaji wangu anaweza akataka leo kujiingiza katika kilimo cha maembe. Gharama zikoje? Anaweza kuzimudu au gharama ni kubwa kiasi kwamba anaweza akapiga kumbo kilimo hichi?
Kilimo cha miembe, unajua kilimo cha miti na kilimo cha mazao madogo madogo ni tofauti kubwa sana. Kwa sababu gani? Uangalizi ambao unautumia, nguvu ambayo unaitumia kwenye mazao madogo madogo ni tofauti sana na katika mazao makubwa ya miti. Kwa mfano, unajua kuna watu wengine wanafanya palizi ya mwembe, anafanya kisahani tu kama ilivyofanyika hapa. Unazungukisha tu kisahani kuzunguka pale basi. Lakini huwezi ukafanya mchezo kama huo kwenye tikiti au kwenye nyanya. Unaona? Mwembe unaweza ukakaa mwaka mzima. Sawa, kama unafuata ule msimu. Ikifika mvua unaongeza labda nani mbolea kidogo, unaangalia kama kuna magonjwa, mara nyingi sio. Umeelewa? Kama kunatokea walinzi labda unaweka hiyo mitego. Lakini tofauti na mazao mengine ya mboga mboga na matunda kama nyanya, matikiti ambao muda ingawa ni ya muda mfupi, lakini uangalizi wake mkubwa na matumizi ya hizi sumu ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi naona kwamba ulimaji wa mazao haya makubwa ya miti ni nafuu zaidi.
Mtazamaji wa TBC1 Shambani, ni matumaini yangu kuwa umeelimika vema na umejifunza sana kuhusiana na kilimo hiki cha maembe. Ni kilimo ambacho ndani ya miaka miwili na nusu tu unaanza kuona faida yake. Mimi kufikia hapo sina la ziada, na nikuahidi wiki ijayo Shambani itakuwa hapa hapa TBC1 ikikufundisha mambo mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Jina langu ni James Lerombo. Karibu tulime maembe, karibu tule maembe.
Tukalime, tusikae mitaani, wana.